Pili Stefano, nifunguke nisifunguke? Kwa wakina mama nifunguke nisifunguke? Kero yangu, unapoenda kuanza kliniki unatozwa shilingi 5,000, inaenda wapi? Kero yangu ni hiyo.
Mwenyewe nimewahi kuingia kwenye hospitali yetu hapa kwa njia ya operation, ilikuwa na hernia, lakini nilitozwa 300,000. Nafikiri sina ilikuwa na 300,000, ningalikuwa nimeshakuwa marehemu. Na waganga walioko hapa. Juzi nimepeleka mgonjwa mwenga wangu anaenda kujifungua, kidogo mtoto ajifungulie mkononi mwangu, manesi ananiangalia hapa.
Nifunguke nisifunguke? Haya, kuna nesi wetu katika hichi kijiji cha Mwangika ametawala sana hii hospitali. Je, hospitali ni ya serikali, ni ya mtu binafsi? Kwa nini mtu mmoja atawale hichi kijiji? Yeye kama nani? Wagonjwa wote wa mule ni kutukanwa, wazee ni kutukanwa. Kuna nini hapo katikati?
Kwa jina naitwa Faustina Fabia. Kero inayonisumbua ni hospitali ya Mwangika, mama wajawazito, kwa nini kwenda kuanza kliniki shilingi 5,000?
Kama kuna hospitali mbaya yenye matatizo katika Tanzania ni hospitali ya Mwangika. Hii hospitali ni shida. Lakini si mimi ndo mbunge au mnanitilia mashaka? Nawaambia hivi, hiyo hospitali itabadilika. Na hawa watumishi wanatakiwa wajue kwamba huyu mtu aliyekuja ni kitu tofauti. Kama huduma ni mbaya, nyosha mkono juu. Tunataka tumwambie waziri wa afya ajue. Mheshimiwa Waziri wa Afya, dada yangu mpendwa Gwajima, nisikilize kwa makini. Hawa ni wananchi wa Buchosa, wanasema huduma ni mbaya kwenye hospitali ya Mwangika, hakuna dawa, watumishi wana kauli mbaya au nzuri. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi nakuomba tuma watu wako kwenye hiyo hospitali uje uchunguze. Usipofanya hivyo mimi nitawashughulikia mwenyewe kabla wewe hujafika. Nimesikia kuna mama mmoja pale anafanya kazi maabara, simjui jina. Eti ukienda maabara akikupima, wakati wa kupewa dawa ana dawa zake pale pale. Uongo kweli? Uongo kweli? Mimi nimekwenda Mwangika hospitali, mchele ni shahidi. Nimekwenda pale mara mbili baada ya kuwa nimekuja nyumbani, niliyoyakuta pale yalinitoa machozi. Hilo ni deni, na deni kubwa sana la kuwatumikia ndugu zangu wana Buchosa. Mimi ni mtoto wenu, mnaniamini na waahidi ya kwamba asante yangu kwenu sio ya mdomo, itakuwa ni asante ya vitendo, na mtaona mambo ambayo mimi na nyinyi tutashirikiana kuyafanya. Nini huyu nesi ametutawala? Jamani, huyu nesi hata mimi habari zake nimezipata. Nafikiri na mimi anataka kunitawala. Sasa mimi nampelekea taarifa bwana. Kama alikuwa amemtawala diwani, amtawale diwani. Hawezi kumtawala mbunge. Nimeshamuonya aache, akiendelea asinilaumu. Tumeelewana ndugu zangu? Kitakachofuata hapa, ataondoka, ataenda sehemu nyingine ambako watamkubali. Wananchi wanamlalamikia mtu huyo huyo mmoja. Kila anayeamka hapa anamzungumzia nesi huyo huyo. Naomba tumvumilie kidogo, si ndio? Tumvumilie kidogo tu. Akifanya hivyo tena nipigie simu. Tumeelewana ndugu zangu?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.